Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Pori la Akiba Kilombero limetokana na pori tengefu la Kilombero lililoanzishwa mwaka 1952 kwa tangazo la serikali namba 107, na ilipofika tarehe 17 mwezi wa pili 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza kupandishwa hadhi kuwa pori la akiba Kilombero kwa tangazo la serikali namba 64 la tarehe 17 mwezi wa pili 2023. Hatua hii ilifikiwa kwa kutambua umuhimu wa uhifadhi na kutokana na sheria ya wanyamapori sura ya 283 kifungu cha 14 ara ya kwanza. Pori hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 6989.30 ndani ya wilaya za Malinyi, Ulanga na Kilombero katika mkoa wa Morogoro, linalosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Umuhimu wa kiuchumi. Sehemu kubwa ya mto Kilombero upo ndani ya pori la akiba la Kilombero ambao unakadiriwa kuwa na fursa ya kuchangia katika ufuaji wa umeme wa kiwango cha zaidi ya megawatts 2100 katika mradi wa kuzalisha umeme wa mto Rufiji. Mto huu unachangia takribani asilimia 65 maji ya Rufiji. Pori hili pia ni muhimu kwa utalii wa picha na uwindaji. Uvuvi ni moja ya shughuli muhimu ya kiuchumi katika pori la akiba la Kilombero kwa wananchi waishio pembezoni mwa pori hilo kwa kupata kipato mbadala pamoja na kuchangia mapato ya wilaya ya Kilombero na Ulanga. Kwa kuzingatia hilo, TAWA imetoa fursa ya uvuvi endelevu kwa wananchi waishio pembezoni mwa pori la akiba Kilombero kupitia vibali maalum ili kukuza kipato kwa jamii na kudumisha mahusiano mema kati ya wananchi na wahifadhi. Zaidi ya hayo, bonde la Kilombero na pori hili lina umuhimu mkubwa wa kiikolojia, kwani ni eneo la makazi na kimbilio kwa wanyamapori katika kipindi cha kiangazi, na pia lina wanyamapori adimu aina ya sheshe wanaokadiriwa kuwa asilimia 75 ya wanyamapori yao duniani wanapatikana katika pori la akiba Kilombero pekee, ambao wako katika orodha ya wanyama walio hatarini kutoweka duniani. Umuhimu wa pori la akiba la Kilombero linalosimamiwa na TAWA katika mkoa wa Morogoro. Ndani ya pori la akiba la Kilombero kuna aina takriban 400 za ndege mbalimbali, aina 23 za samaki wakiwemo njege ambao baadhi husafiri kati ya delta ya Rufiji na pori la akiba Kilombero katika mzunguko wa kuzaliana. Pori hili ni shoroba kati yake na maeneo mengine yaliyohifadhiwa ikiwemo hifadhi ya milima ya Udzungwa na hifadhi za taifa za Nyerere, Mikumi, hifadhi ya jamii ya Iluma, msitu wa Udzungwa pamoja na misitu mingine inayolizunguka. Kutokana na uoto wake wa asili wa ardhi oevu wenye utajiri mwingi wa maliasili hususani misitu pamoja na wanyamapori adimu, pori la akiba Kilombero ni sehemu ya bonde la Kilombero ambalo lilipata hadhi ya kimataifa ya uhifadhi mwaka 2002 kupitia mkataba wa Ramsar. Katika kuadhimisha siku ya wanyamapori duniani, TAWA inapongeza uamuzi uliochukuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutangaza pori la akiba Kilombero. Uamuzi huu unatija kwa uhifadhi na taifa kwa ujumla. Ni vyema wananchi wa mkoa wa Morogoro na bonde la Kilombero kwa ujumla tutunze vyanzo, tutunze maliasili zetu katika bonde hili na pori hili la akiba la Kilombero na maeneo yote ya bonde la Kilombero na wilaya zinazozunguka katika mkoa wa Morogoro. Deus Liganga, Mlimba TV Online.